Salama, habari?
Kwema.
Na mna uzuri wa asili kabisa.
Sasa kile tulichokuwa tunakitarajia kwa muda mrefu hatimaye kinaenda kwa kama vile ambavyo tulikuwa tunataka. Manyanya anataka kumuoa Matilda. Kama ni mmoja tu ambao unafurahia na unaenjoy na utapenda sana kuona Manyanya akienda kumuoa Matilda, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, ikiwa ni ishara ya kwamba unaipenda sana kapo ya hawa watu wawili. Tutazidi kukuletea mambo yaendelee kuenjoy sana, lakini kama shabiki yetu tunaamini kabisa kwamba wewe unaweza kuwa ni shabiki wa maana kabisa. Hii ni mahususi kwa ajili ya nyie mashabiki ambao mmekuwa mkitufuatilia, kwa hiyo onyesha upendo. Tazama chini ya video hii hapa hivi kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, alafu like video, kisha kwenye comment section utatuachia maoni yako juu ya kile ambacho wewe utakuwa nacho kuhusiana na haya mahusiano ya Manyanya pamoja na Matilda. Kwa maana tumeona licha ya kwamba wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini tulikuwa tunasubiri sana kuona ndoa ikienda kufanyika. And of course hiki ndicho kitu ambacho kinaenda kufuatia, kwa sababu ukiangalia hakuna kilichobaki, hakuna labda cha kuwapingamisha. Na ukiangalia upande wa pili Manyanya ni kama vile amegive up kabisa kwa upande wa Violet na ameamua kumwacha kabisa. Unadhani Violet atakubali vivi kwamba Manyanya amwache alafu na yeye asichukue hatua yoyote? Kwa sababu nafahamu Violet ni mmoja watu ambao wana wivu sana, lakini anaumia sana mpaka kufikia hatua anaigiza kama vile analia. Maana yake ni dhahiri kabisa kwamba amejisikia vibaya, lakini pia anaona kama vile Manyanya anamkosea raha, anamkosea kabisa yani. So ameomba kujirekebisha, lakini sijui itakuja kutokea namna gani ambavyo Manyanya atakuja kumuelewa huyo mwanamke, kwa sababu kama kaomba kujirekebisha alafu mwisho wa siku imeshindikana, sidhani kama kutakuwa kuna option nyingine. Ila kama shabiki yetu naamini kabisa kwamba unaweza kuwa na maoni yako, tuambie kwenye comment section hapo chini ya video hii hapo hivi. Lakini muhimu zaidi usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, like video, lakini pia hakikisha una share. Ukisubscribe utakuwa umetisha sana na utakuwa unazidi kuwa shabiki yetu wa maana sana.